Ripoti hapa nje kwenye mlango wa kanisa la parokia ya Karatu Mission mkoani Arusha, ambapo limetokea tukio la padri anayefahamika kwa jina la Pamphilus Nada ambaye inaelezwa kwamba alifariki dunia usiku wa kuamkia Julai 19, 2023 baada ya mtu anayedhaniwa kuwa na matatizo ya akili kulazimisha kuingia katika kanisa hili kwa lengo la kuombewa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa kanisani hapa, inaelezwa kwamba mtu huyo alifika majira ya saa 4 za usiku huku akilazimisha kuomba kuombewa na padri huyo, ambapo padri huyo alimshauri mtu huyo kuondoka kurudi kesho yake. Alikubali kuondoka na kurudi tena majira ya saa 8 za usiku na kulazimisha kuombewa, ambapo wakati mgogoro ulipokuwa ukiendelea baina ya mtu huyo pamoja na mlinzi, padri huyo alikubali kumwombea, na walipofika ndani mtu huyo alibadilika na kuchukua chuma ambayo inatumika kuzuia mlango huu na kuanza kumshambulia. Kinachoendelea hapa kanisani kwa sasa ni taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea kwa ajili ya kumpumzisha padri huyo ambaye amefariki dunia.
Mimi naitwa Bernard Clemens, ni katibu msaidizi parokia Karatu mjini. Asante. Ni kweli ilivyosemekana ni kwamba huyu jamaa alifika hapo saa 4 ya usiku, wakawa wanabishana na mlinzi kwa kutaka huyo jamaa anataka kwenda kuungama, lakini mlinzi anamwambia kwamba sasa hivi ni usiku, labda wewe njoo asubuhi. Sasa hivi kwanza haya mazingira sio ya kawaida, tunaomba wewe uende. Lakini katika harakati ya kubishana bishana, ikasemekana kwamba padri alitoka nje, wakaongea naye. Alipoongea naye, kwanza walikuwa na jazba, na kwa sababu walikuwa wanabishana na mlinzi, yani yule jamaa yuko juu na mlinzi naye anajaribu kumtoa nje, lakini haikuwezekana kwa sababu jamaa alikuwa wa moto na kwa kweli ana jazba sana. Ila baba alipotoka, yule jamaa akarudisha jazba chini kidogo, akawa mpole. Baada ya hapo baba akamuuliza akamwambia, vipi, kulikoni, kuna nini? Akawa anasema nataka kuungama. Kilichoendelea kwenye mida hiyo ni kwamba padre alitoka tena kwa mara ya pili hapo nje, wakati wao wanabishana. Padre akamwambia, basi lengo lako kama ni kusali, basi mlinzi wewe mwachie aingie ndani ya kanisa. Basi padre akarudi ndani, kwa sababu mlango wa kwetu unafunguliwa kwa ndani. Padre akaingia ndani, akafungua mlango, kile kitasa kwa ndani akafungua. Alipofungua ule mlango, kwa sababu unafunguka ndani, kuna chuma fulani inakuzuia mlango. Kile chuma kimekaa kama, yani kama ni chuma kizito kidogo, ni fupi lakini kizito kidogo. Padre akawa amegeuka upande wa ndani, kwa sababu mlango si umefunguliwa kwa ndani. Yule jamaa akaja akachukua ile chuma inavyosemekana na akampiga padre nyuma ya kisogo. Padre akazimia. Jamaa akaendelea kumpiga. Basi mlinzi naye aliposikia mshtuko huko akakimbia kupiga yowe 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 yowe. Basi ikasemekana kwamba kengele ikapigwa. Kengele ilipopigwa watu wakaja. Sasa wakati huo walipopigwa, padre hakuzungumza chochote kwa kweli, ni mpaka hatua ya mwisho hakuzungumza kitu chochote.
Okay, huyo mtu ambaye anadhaniwa kuwa alikuwa na matatizo ya akili baada ya kufanya hilo tukio, inadaiwa kwamba na yeye ameuawa na wananchi wenye serikali.
Inasemekana hivyo kwa sababu hata yeye kweli alifariki baada ya, kwa sababu wananchi nafikiri watu walikuwa na hasira sana, kwa sababu walivyoona ile damu imetapakaa na yeye wakamuunganisha hapo. Basi yani siwezi kulizungumzia zaidi kwamba ilikuwa kwaje na nini, kwa sababu asubuhi si mimi nimefika pale, nilichokuta ni damu na padre amefariki. Basi wakampeleka mochwari.
Kinachoendelea hapa ni nini?
Kinachoendelea hapa kwa sasa ni maandalizi ya mazishi ambapo mazishi imeshatangazwa kwamba ni siku ya Jumamosi saa 4 kule jimboni Mbulu. Mbulu, jimboni Mbulu.
Padri Pamphili kwangu ni shemeji, kakake alimuoa dada yangu Kusini Dongobesh Bashe.
Na unamzungumziaje sasa baada ya kupata hii taarifa?
Baada ya kupata hii taarifa, nilipata taarifa kwenye saa 9 kwamba kuna tukio linafanyika hapa. Baada ya muda tukapata simu tena kwamba amekimbizwa FEM kwa Dr. Frank.
Ikabidi nikimbie na pikipiki yangu mpaka kule. Nilipofika yuko ICU ameshakata roho.
Uliambiwaje kwamba amefariki kwenye mazingira gani?
Mazingira aliyofariki ni kwamba kipindi walisema ni majambazi. Habari kamili ilikuwa hatujapata. Baada ya kufika pale tukapata habari kamili kwamba alishambulia na mtu ambaye kichwa chake si kizuri. Kwa hiyo ilivyoelezwa ndivyo tulivyoona. Ni mkubwa sana kwa parokia ya Karatu. Ni padri ambaye yuko katika maendeleo na imani ya Wakristo.
Kwa majina naitwa Chrisantus Pamphili. Taarifa ya kifo ya padri usiku nimeipokea kwa masikitiko makubwa. Kwanza sikuwa nimeamini mpaka nilipofika hapa. Hivyo ndio ilivyokuwa basi. Sikuwa na namna nyingine tena ya kutafakari. Kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na yeye kama kiongozi wa kanisa, watu walitaka taarifa kwanza kwangu kama uhakika, kwani nilipitia kwa njia hiyo. Kama watu wanataka kama ni kweli kwamba waliamini hivi kwamba mimi nitakuwa kwa vyovyote nimesikia, lakini ndio bahati ya hiyo hiyo nikaitumia hiyo kuipata taarifa. Sasa Pamphili ni kama mwanzo nilivyosema, ni mzalendo wa kanisa, haswa kwa jimbo. Ni mtu ambaye kwanza asilimia kubwa ni mtu aliyependa jamii kwa ujumla wake bila kuangalia dhehebu. Ni mtu anayependa maendeleo, alihimiza mara nyingi tupande miti ya matunda, tujitolee katika maisha yetu kwa sadaka. Ni mtu aliyehimiza sana masuala ya Ukristo na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Nilivyosikia tu basi yameshatokea hivyo, nilikuwa sasa sikuwa nafanya shughuli zangu zenyewe, nimezisitisha. Nimeshindwa kufanya shughuli kwa kufuatilia hivyo, sikupenda zaidi. Tunamuombea, tumuombee maziko, tufanye shughuli za maziko kwa utulivu, kwa uvumilivu, na pia naamini kwamba tumuombee kama watu wote wa Mungu tuliobaki ni kumwombea.
Richard Laswai, paroko wa Jacob Mlambo. Kadri ya utaratibu uliopangwa nitakuwa siku ya Jumamosi saa 4 kamili jimboni Mbulu. Ndio. Walau nadhani kadri tulivyo, wengine tupata taarifa za usiku, lakini kadri ilivyotokea ni
Taarifa zilikuwa zinasemaje?
sisi tumekuja tu hapa tukakuta polisi wameshamchukua, wameenda kule, ameshapelekwa hospitalini, lakini kuna mtu ambaye nadhani ni watu wawili ambaye alivamia huo usiku, basi nafikiri ndio alipelekwa hospitalini.
Sebastian Anton, mwenyekiti wa halmashauri walei parokia Karatu.
Hebu tuambie kwa taarifa mlivyozipata, mliambiwa baba alifariki kwenye mazingira gani?
Nilipigiwa usiku na usiku saa 9:18 usiku kwamba kuna tukio limetokea parokiani, na mimi bila kuchukua muda nikaamua kukimbia. Nimekuta basi ameshachukuliwa na kupelekwa hospitalini, sikumkuta parokiani, na nilijitahidi kufuatilia kwa nyuma, ndio hivyo nikakuta tayari ameshafariki.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Karatu. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.